Unaongeza watoto tu, unaongeza tu watoto azifu mimi na ya nini nini? Na kupigia simu, yani mwanangu hayuko sawa na mimi siko sawa financially, jitahidi kutoa hela pumbavu. Umenipa bima ya afya, umesikia hiyo bima? Haya, mtoto anahitaji specialist, specialist namtoa na babako au?
Kila mwanamke amekuwa na namna ya kuweza kumchukulia mwanamume ambaye anaweza akalimfanya kuitwa mama, by the way, kwa kuweza kufanikisha kupata ujauzito na hatimaye kuja kujifungua. Sasa zamu hii kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava GIGY Money Gift Stanford maarufu kama GIGY Money Gigi Mapesa, yeye bana ameweka wazi ya kwamba hajivuni chochote kwa mzazi mwenzake Mo J360 ambaye ni baba wa mtoto wake Myra, ambaye pia huyu ni mtangazaji wa kipindi cha Ala za Roho kutokea Clouds FM Dar es Salaam. Na GIGY Money anadai kwamba yeye hajivunii chochote kutokea kwa Mo J, zaidi anajivunia upambanaji wake yeye, lakini pia mtoto wake alimpamba kwa kumita jina la Piskali katika mazingira elekeza ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzika katika namna moja ama nyingine. Sasa umetoka kuitizama short videos ya GIGY Money akiwa kwenye Instagram live akionekana kumtupia madongo na lawama kali sana baba watoto wake ama baba wa mtoto Myra wa kuitwa Mo J360 kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa GIGY Money hivi majuzi tumemuona kwenye matamasha hivi karibuni na bado hapo kwenye orodha ya miongoni mwa wasanii ambao wanataja kwenda kufanya performance pale jijini Arusha kwenye Tumewasha Tour katika msimu hapa wa 2020, kwa sababu Wasafi Media wanaenda kuwasha pale Arusha frequency zao. Ina maana ya kwamba mtonyo aliolipwa kisha umaliza faster faster ama amesha umaliza tayari kuhusiana na tamasha la Tumewasha Tour kutokea Wasafi Media, ama ina maana ya kwamba anataka kuamanisha kwamba watu kiasi cha fedha ambacho wanalipwa ni kidogo sana, akikidhi mahitaji katika mazingira elekeza ambayo amejaribu kuyaonyesha kupitia kwenye video yake kwenye Instagram, ama anatujulisha kwamba pengine inaweza ikawa ni ile tag ambayo ametoka kuizungumza majuzi Roma Mkatoliki ya kwamba wasanii wengi wanakwenda kufanya show za bure, ni instead of waandaaji wanafanya show za bure, mpaka wasanii wenyewe ambao wanakuwa wanatajwa kwenda kwenye show nao wanasimama kwenye mnyororo wa kuweza kwenda kufanya show bure. Binafsi naiona kama ni anatengeneza msingi wa kuweza kujiaibisha yeye mwenyewe binafsi na kuwaaibisha pia watu ambao wanafanya nao kazi, mtu kama Diamond Platnumz na WCB Crew ambayo inaonekana kuweza kumpa channel kwa ajili ya kuweza kushiriki kwenye tamasha la Tumewasha Tour na Tigo ambalo linakwenda katika mikoa yote ambayo Wasafi Media kwa maana wanakwenda kuwasha frequency zao za kusikika kwa Wasafi FM. Sasa tuachane kidogo na hilo, baadaye nitakuja kurejea kwa ajili ya kuweza kutoa view katika eneo hilo. Sasa kwa sababu inaweza ikawa hayatuhusu sana sisi, lakini tuweze kukubaliana kwamba Instagram ama hizi social media platform nyingi zinaonekana kama kutengeneza kwa ajili ya burudani, na hizi ni content, yani maudhui ya kuchambana ama ya maudhui ya kuweza kuharibu haiba ya mtu, ni kama tumeweza kuamua sisi wenyewe tukuweza kuyaweka na kuyatengenezea mazingira katika eneo hili. Sasa kuhusu ile video clip ya GIGY Money ambayo inaonekana anamtolea povu zito zaidi mzazi mwenzake Mo J, inawezekana akawa hajakosea kabisa, ila ukirejea tena atakuwa amekosea katika misingi ya kawaida, kwa sababu leo hii wambea ama watu wenye busara wameamua kukubaliana kwamba ujio huu hapo wa mitandao ya kijamii haupaswi kutuendesha hadi tukajikuta tunavunja zile mila na desturi zetu sisi kama Watanzania. Tunavunja hata lengo la watengenezaji wa mitandao ya kijamii ambayo imetengenezwa kwa lengo mama la kuhakikisha tunapashana habari, tunawasiliana, yes, tuna share some moments zetu kwa ajili ya inspiration na mambo mengine mengi zaidi. Maswali machache ya kujiuliza ni kwamba hiki ambacho amekifanya GIGY Money kina faida gani kwake yeye na kwa jamii nzima? Maana ni kama hakifurahishi sana sana, kinatusikitisha tu, na GIGY Money anataka kama huruma hivi kutokea kwa wadau wa Instagram na hata mashabiki kwa ajili ya wao kuweza kumchangia fedha ya kwamba ameshindwa kumhudumia mtoto wake Myra, then anakuja kwenye Instagram kwa ajili ya kuweza kuonesha hisia zake na anahitaji mchango wa kuchangiwa. Sidhani kama inaweza kawa ni hoja ambayo yeye ameweza kuwa anahitajia, lakini uwasilishaji wake unatufanya sisi wadau kuweza kuweka maoni yetu na kuweza kuangalia hiki ambacho anakifanya. Wakati GIGY Money akiwa live kwenye Instagram, of course watu wengi wamepata notification na inawezekana wewe pia ulipata notification na ukaenda kutazama.
Kiukweli hata Soudy Brown anasema alisikitishwa sana na alionekana yeye kuumia sana yeye, lakini mwisho wa siku akasema asiwe mwepesi wa kuweza kuhukumu, kwani inawezekana sisi tukawa sio miungu au sio Mungu ambao unakuwa umemhukumu mtu mathalan kwa makosa ambayo yeye mwenyewe amekuwa ameyafanya. Baada ya tukio hilo ambalo GIGY Money ameonekana kuweza kumtupia lawama nyingi sana, matusi ya sehemu moja ama nyingine mzazi mwenzake Mo J 360, inawezekana akawa GIGY Money ni miongoni mwa watu ambao wanajuta sana, kwa sababu sidhani kama inaweza kama imempa faida yoyote hii, kwani baada ya kitendo hichi hapo yeye nafikiri haijabadilisha hali ya mtoto wao kuumwa kwa maana ya Myra. Najua GIGY Money anaweza akawa anajilaumu kwa nini amekuwa mwepesi sana kupress button, yani kukubali kubonyeza kitufe cha live na kikampa room ya kuweza kwenda kwenye Instagram na kuandika caption za mapovu dhidi ya mzazi mwenzake Mo J, ambalo tunalitaja kama hili ni swala la kifamilia, na siku zote watu tunaamini watu wa Instagram wanaweza kawa wanashadidia mambo tu bila ya kuweza kutengeneza msingi wa kuweza kulitatua jambo lolote. Unaweza ukaungana na mimi katika eneo zaidi ya moja, kwa sababu ni watu wangapi ambao waliwahi kushare baadhi ya matukio yao kwenye Instagram na hawakuweza kupata msaada zaidi ya walipata kama dimbwi fulani hivi la kuweza kuangamiza na kuingia kwenye madimbwi zito la matatizo, fikra ambazo zinaonekana kuweza kumdhorotesha tofauti na ambavyo alikuwa kabla ya kuweza kushare dosari zake ambazo yeye anaziona. Inawezekana GIGY Money huko alipo sasa hivi ameapa kabisa kwamba hatarudia tena kwenda public, yani kwenda live kwenye Instagram kwa wadau wake wengi zaidi na kurusha maudhui ya namna hii hapa, kwani hata makampuni binafsi ambayo yanafanya naye kazi anayashushia hadhi kwa kuyavunjia heshima na kuyatengenezea image ya kwamba hawamlipi vizuri GIGY Money. Yeah, rejea. Sasa unajua hiki ambacho kinafanyika maana yake ni kwamba GIGY Money halipi vizuri na makampuni ambayo anafanya nayo kazi. Maana yake Diamond Platnumz hamlipi vizuri GIGY Money kwenye hizi some shows ambazo amekuwa anamuinvite kama Tumewasha na Tigo, au sio, Wasafi Tours, Wasafi Festival na tour zote ambazo GIGY Money amekuwa anapata shafu kupitia kwa watu wa WCB, Wasafi kwa ujumla. Sasa hii inaonekana kwenda katika mlengo ambao sio mzuri sana kwa GIGY Money, kwa sababu anaonekana kuweza kuyashushia hadhi na kuyavalisha image ya kitofauti sana hayo makampuni, kwamba haya makampuni yanaweza kawa hayamlipi mtonyo kabisa na hayapo tayari mathalan kuweza kumsaidia anapokuwa na changamoto ya namna yote ile ambayo yeye mwenye Siwashuka anaweza akawa anahitaji kuweza kuitengenezea mazingira. Inawezekana GIGY Money anatamani kuwaambia mashabiki zake kwamba hawapasi kumuiga kwa kitendo ambacho yeye mwenyewe amekifanya kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kwenda live kwenye tukio ambalo linaonekana binafsi nalitizama kama tukio ambalo linakwenda kumshushia heshima. Inawezekana wengine wakaja na hoja kwamba GIGY Money ni kama tayari alishawahi kujishushia heshima huko kwa sababu ya maisha ambayo yameisha kuwa anaishi, lakini unajua tunajifunza kutokana na makosa. Kama umeweza kufanya kosa katika eneo moja, maana yake unao nafasi ya kuweza rejelea na then ukasafisha lile kosa na ukaangalia namna gani ya kuweza kuishi katika mazingira ambayo yanakuwa ni elekezi zaidi. Sasa mashabiki wanaweza wakawa wamepata funzo kwamba wapasi kumuiga kwa kitendo cha aina ile. Bila shaka atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamejutia sana aina ya tukio ambayo amelifanya, na binafsi naamini atakuwa pia kaishamtumia message, yani ujumbe mfupi, Baba Myra Mo J, na kumuomba radhi kwa kitendo ambacho alikifanya, kwani lazima GIGY Money hapa alipo moyoni anajiambia kwamba haya ni mambo ya kifamilia, yanajadiliwa kifamilia. Sasa imekuwaje mimi nimeweza kwenda kuyashare public na kuweza kuonyesha umma udhaifu ambao mimi niko nao? Ni kwamba GIGY Money anatualilisha kwamba maisha ambayo yeye anaishi kwenye mitandao ya kijamii ni maisha ya kufake, kama ambavyo amekuwa anawalalamikia baadhi ya wasanii wengi sana ambao wamekuwa wanaakisi maisha ya kufake kwenye Instagram na kadhalika. Yeye mwenyewe sasa leo hii amekuja kuionyesha dhahir shahir ile dhima ya kwamba always maisha ya watu wengi kwenye mitandao ya kijamii huwa sio maisha halisia, zaidi ni maisha ya kufake ambayo watu wengi wamekuwa wanayaishi nayo katika mazingira ya zaidi ya eneo moja. Nina uhakika inawezekana Mo J pamoja na GIGY Money wamesha solve hii challenge ambayo imetokea kwa sababu ilikuwa ni changamoto ya kifamilia, na unaweza kawa wawili hao wamekutana then kumaliza tofauti ambazo zinaonekana kuwa katika eneo hili. Tabia ya kupenda kutumia mitandao ya kijamii guys kueleza hisia tofauti na furaha zimesha waathiri watu wengi maarufu na hata wasiokuwa maarufu, na kuwakosta, yani kuwagharimu kijamii na hata kiuchumi. Hebu imagine leo hii kampuni ambazo zinafanya kazi na GIGY Money zikisema Gigy ametumia fursa kuweza kutuchafulia image yetu, so tunajitoa yani katika eneo la kuweza kufanya naye kazi kama balozi na mambo mengine. Unafikiri Gigy anakuwa amepoteza kiwango gani cha fedha katika mazingira kama haya? Ni kiwango kikubwa kwa sababu tu ya jambo ambalo yeye mwenyewe hakupaswa kuweza kulifanya katika eneo hilo. So inawezekana kuwa ni mchezo ambao si mchezo mzuri sana. Watu ambao wanaweza kawa na uchungu sana, ambao watu wanasema kwamba sisi tunalea watoto kibao, wanasoma, wanakula nauli kwa siku labda shilingi 5,000 na kodi tunalipa. Sijawahi kulia kilio hicho. So inabidi ni kama GIGY Money aangalie namna kuweza kuwasilisha ujumbe, hata kama kuna dosari ambazo mwanamume wake anakuwa nazo, lakini yeye pia anao nafasi ya kuweza kuangalia namna gani ambavyo anaweza kawa analifanya katika eneo hili. Na mimi nakumbusha pia wanaume wengine ambao wanaweza kawa wanasahau majukumu yao, hata kama mwanamke anajitumia pesa zake kwa ajili ya kuweza kutengeneza mazingira ya kumkuza mtoto wake. Nafikiri tuna haja pia kukumbusha kwa ajili ya kuweza kutengeneza fact kwamba I say una mtoto unahudumia ili maisha yaweze kuendelea kuwa huko, na mtoto anatakiwa kuhudumiwa ili aweze kuwa katika mazingira mazuri. Inawezekana baba anamhudumia au mama. So kama ni miongoni mwa wana ambao wamesahau kumhudumia mtoto, nafasi uko nao kwa ajili ya kuweza kutengeneza mizania mzuri zaidi ya kuweza kuliweka sawa katika eneo hili hapa. Wewe una maoni gani bana kuhusiana na moment ambao GIGY Money amekuja nayo kwenye Instagram account yake kuonekana kumlaumu baba watoto, baba mtoto wake, baba Myra Mojay, na kitendo ambacho kinaonekana kuwamchafua zaidi mtu ambaye anafanya naye kazi? Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao wanamkubali sana GIGY Money. Ni kama pia naye anamchafua hivi Gigy. Lakini at the moment time pia anachafua makampuni ambayo anafanya nao kazi. Drop comment yako hapo chini. Mimi naitwa Mpapuki, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.